Naitwa Idi Mahuta, ni diwani wa Chadema kata Makangarawe, pili mwenyekiti wa wilaya Chadema wilaya ya Temeke. Kwanza namshangaa huyo diwani anasema sitembelei shida za wananchi. Kata yangu mimi ya Makangarawe nafahamu shida za wananchi wangu vizuri sana, na huyo diwani alionituhumu mimi na ndio diwani ambaye kwenye kata yake hakuna jambo lolote la kimaendeleo lililofanyika. Jukumu langu mimi kama diwani ni kuhakikisha miradi naipata katika kata yangu, napata vitu vya maendeleo katika kata yangu. Na vipataje vitu vya maendeleo katika kata yangu au napataje miradi katika kata yangu? Ni lazima uwe unaibua miradi tofauti tofauti. Unaibua kwa njia gani? Ni lazima ukutane na wananchi, ukutane na wananchi na ukutane na kamati ya maendeleo ya kata. Hiyo ndio inakuletea changamoto na kero tofauti tofauti za wananchi wako. Kwa hiyo jukumu la diwani baada ya kuwa unaibua changamoto na kero, jukumu lako ni kwenda kusimamia, na ni kwenda kusimamia halmashauri na kwenda kusukuma halmashauri uweze kutekelezewa majukumu yako, kutekelezewa vitu ambavyo unavihitaji. Lakini mimi huyo alionitaja mimi namzidi kila kitu. Nina kila kitu katika kata yangu ya Makangarawe. Nina miradi ya kutosha, ndio alikuja kuitambia juzi. Nina barabara za kutosha, nina uwanja wa mpira na nini, zote ni juhudi za kupambana. Kwa hiyo yeye anasema mimi sihudumii wananchi, yeye ndio ahudumia wananchi. Tofauti na mimi nilivyo, mimi nahudumia wananchi na wafuata wananchi, ndio maana shida za wananchi nyingi nimezitatua na nimetekeleza ahadi yangu, ahadi zangu asilimia 95. Sasa sijajua kati ya mimi na yeye ni nani anahudumia wananchi au ni nani yupo karibu na wananchi. Yule hajatekeleza asilimia zake au mtu ambaye ni zurula party, kwa sababu inamchukulia kama zurula party, kama Chadema kaenda CCM. Kwa hiyo ni mfumo wa kuzurura zurura tu. Kwa hiyo yule zurura zurura anataka kunichukulia na mimi niwe zurura. Hapana, mimi jukumu langu ni kukaa, mimi nipo ndani ya kata yangu, ninashinda kwenye kata yangu, ninalala kwenye kata yangu, na kwenda halmashauri kupigania miradi yangu. Kwa hiyo muda wote mimi nipo naona wananchi na auto, yani mwananchi wangu wa kata Makangarawe hapati shida kuniona. Masaa 24 ananiona na kila sehemu wananchi wanajua mimi napatikana wapi. Kila dakika wanajulikana napatikana wapi. Kwa hiyo muda wote nipo. Nitashangaa kusema habari hizo za kwamba huyo yupo na hivi. Ni siasa tu, alitumia jukwaa na yeye apate sifa kupitia jina langu, akaamua kufanya siasa. Lakini si uhalisia ambao uliopo kwenye kata yangu. Wananchi wananipata ofisini Jumanne na Ijumaa. Ndio siku ambazo nimepanga za kukutana na wananchi wangu. Kwa hiyo kila Jumanne wananchi wangu wananikuta katika ofisi, Ijumaa wananikuta asubuhi mpaka saa 8. Ijumaa asubuhi mpaka saa 8, Jumanne asubuhi mpaka saa 8. Kwa hiyo siwezi kuwa diwani wa kiofisi tu kila muda kule. Muda wote nakaa kule. Jukumu la kukaa ofisini muda wote ni mtendaji, kwa sababu yeye ndio katibu wangu mimi. Mimi ni siku ambazo nimezipanga za kupokea kero ni Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa kwenye majukumu ya kutembea mitaani ili nipate changamoto na kero za wananchi wangu, na ninakuwa kwenye majukumu yangu mengine, na ndio maana hata kwenye fomu tunaambiwa tuna nani shughuli maalum ya kutuingizia vipato. Usitegemee udiwani ndo ajira. Kwa hiyo madiwani wengi wameyumba, hata yeye mwenyewe aliyumba akaamua kuingia kwenye kuhama chama kwenda sehemu fulani sababu ya njaa. Ni njaa ndio maana akatoka huku, tulimwokota kutoka CCM akaja huku tukampampa nafasi, Chadema ndio imembeba kumpa nafasi hizo, karudi tena CCM. Ni njaa, alishindwa kuvumilia, alijua labda udiwani ni fedha au ikiwa Chadema ni fedha. Chadema ni chama cha kujitolea. Kwa hiyo kutokana na hali ya Chadema kujitolea na matatizo ya nani mifumo ya Chadema ni kupigania haki za wananchi. Rushwa kwetu haiwezekaniki. Sawa, mapambano yote nani, unyanyasaji wa mwananchi haiwezekaniki. Akaona bora afanyaje, arudi kule kwenye chama kingine cha pili ili akaenda kustiri njaa yake. Njaa ndio imemsababisha kwenda huko, na unamkuta hiyo njaa ndio inamsababisha kuropoka ropoka. Kata yake ile pale na matatizo mengi kuliko ni kata yangu mbali sana. Au wana Makangarawe sio hawana akili. Wanajua kabisa diwani wao nimechukua utawala, nimechukua madaraka tukiwa kwenye hali gani kata Makangarawe. La kwanza nimechukua madaraka barabara zote zikiwa mbovu, lakini sasa hivi na barabara 11 zote safi. Nimechukua madaraka ikiwa hatuna soko lolote la kisasa, sasa hivi tuna soko la kisasa. Nimechukua madaraka daradara zinasumbua, Tandika tu nani Makangarawe tu Tandika shilingi 400, lakini sasa hivi ruti moja kwa moja. Nimechukua madaraka kuna changamoto ni nyingi sana. Kipindi nachukua madaraka kulikuwa na hali ngumu sana ya kimiundombinu, ya kielimu, ya kinini, lakini nimepigana sana. Sasa leo wakunitoa mimi ataeleza wana Makangarawe kwa wafanyie nini, wakati shida zao au kero zao asilimia 95 nimezikamilisha. Nimewekea matama barabarani, nimewapigia rami barabara 11, hospitali ndio hivyo walileta habari zao za ajabu ajabu CCM, filigisu za CCM, matokeo yake kaenda Buza, stendi inajenga.
Sasa uwanja ule pale wa mpira unajengwa, soko lipo hapo. Leo atakayekuja kuning'oa mimi kumueleza bwana Makangarawe huyu hajafanya maendeleo ni yupi? Utajinadi kwa lipi? Wakati tayari mwana Makangarawe anaona na Watanzania wanataka kuona, hawahitaji nani simulizi. Maisha ya simulizi kama alivyokuja huyo diwani kuleta simulizi za mtoni. Kwangu Makangarawe hazipo. Sisi tunataka kazi na kuona.